Kuna mengine ya kusema lakini muda hauruhusu. Ni kipi ambacho tunajifunza sisi? Hatukatazi watu kuoa, lakini wewe ulifuata nini hapa? Hasa kilichokuleta katika huu mji nini? Umetoka hapa umekwenda katika miji mbalimbali, wewe umefuata nini kule? Mbona baada ya kufika katika hiyo miji ambayo wewe umekwenda kwa sura kutafuta ilmu, mbona kuna vitu vinakushughulisha ambavyo havifungamani kabisa kabisa na safari ya kutafuta ilmu? Na ndio maana sasa sisi wanafunzi wa zama za leo wengi tumekuwa ni watu wa kuacha safari za kimasomo na kuingia katika majukumu mbalimbali, kwa sababu sehemu kubwa kujichunguza ni watu ambao tumekosa baadhi ya misingi. Sasa basi, tulipokosea tumekosea. Baada ya wewe kutambua, badilika, kaa, jitathmini, jichunguze, wewe ni nani katika upande wa ilmu. Hapo ulipo wewe ni nani? Halafu unapenda uwe nani? Na ni kwa nini unapenda uwe kama fulani, ili iweje? Na jambo la tatu, wewe unatakiwa ufanye nini ili uweze kufikia hiyo hatua yako? Mfano huu wa wanachuoni huu, sisi hatuwezi, hatuna imani hiyo. Basi kama hatufikii daraja hiyo, kuna baadhi ya mambo tunaweza tukayaacha kwa ajili ya safari ya ilmu. Kisha baada ya muda fulani haya mambo yapo, haya mambo tunayoyaharakia katika upande wa safari za ilmu mpaka inatutoa katika uwanja wa ilmu, haya mambo yapo, bali Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka kwa ajili yetu sisi. Pesa zipo, wanawake wapo, vyakula vipo, magari yapo, majumba yapo, kila unachokiona katika hii dunia kimewekwa kwa ajili ya sisi binadamu. Lakini kwa kuwa upo katika safari ya kusoma, ni lazima ujiwekee malengo, na kila mmoja akae na malengo yake. Usilazimishe malengo yako wewe yawe ni malengo ya fulani, la, lakini tubakie katika lengo. Nimesema sana na ya kusema katika upande huu wa ilmu ni mengi, kwa kuwa tupo katika kipindi cha mwisho, na baada ya muda fulani wanafunzi wataondoka, watarudi katika miji yao, watarudi katika likizo. Ni muhimu mambo kama haya tuyazungumze, kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi wakiwa hapa markaz, wao ni wanafunzi tu, lakini wakirudi katika miji yao wao ni mashekhe, mashekhe wakubwa, sio mashekhe wa kimchezo mchezo, kiasi ambacho watu wa mji wake wakimwangalia yeye, wakisikia qala Sheikh al-Albani wa qala Sheikh Ibn Baz, wanadhania kwamba Ibn Baz na huyo shekhe wao huyo ambaye hapa ni mwanafunzi kama vile ni sawa sawa, viwango vyao havitofautiani sana, kwa sababu kule kwa wakienda anapewa nyumba, anapewa usafiri, ameshaambiwa kwamba kuna mke yuko hapa utapewa shamba hili hapa, utakuwa unalimia, unapewa chakula. Sasa anaweza kujiona ya kwamba kumbe pia na mimi ni shekhe, nishamaliza tayari. Nenda kakae ujitathmini, wewe ni nani katika uwanja wa ilmu, wewe ni nani? Ukishapata jawabu, unataka uwe nani na ni kwa nini uwe hivyo, halafu ufanyeje ili uweze kufikia hiyo nafasi ambayo unayoitaka wewe. Kwa hiyo kama utarudi kwenu na ukajiona ya kwamba mimi nishamaliza, basi ndio malengo yako yashafikia hapo. Lakini sisi tunatakiwa turudi majumbani mwetu, lakini tufahamu ya kwamba kuna haja ya kujitathmini mara kwa mara katika hii safari yetu ya talabul ilmi.